Ambalo linaendelea muda huu ni zoezi la uhesabuji wa kura. Tupo na baadhi ya wanachama na wakereketwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watazidi kutuambia, je, presha ya uchaguzi imepanda au imeshuka kutokea jana usiku? Mheshimiwa, habari yako?
Salama ndugu mtangazaji.
Wakumbushe watazamaji unaitwa nani na unatokea wapi na ni nani katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Mimi kwa majina naitwa Julius Bura, ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Mbulu Vijijini.
Mjumbe wa kamati ya uchaguzi,
Mjumbe wa kamati ya utendaji.
Mjumbe wa kamati ya utendaji Mbulu vijijini kutokea Manyara. Uchaguzi umekuwa ukiendelea tangu jana usiku. Bila shaka umekuwa ni moja kati ya mashuhuda kupitia mitandao ya kijamii na pia umejionea kwa macho yako mwenyewe kipi ambacho kinaendelea licha ya kwamba ulikuwa nje ya jengo.
Ilikuwa ni shamra shamra iliendelea usiku, lakini kwa hivi sasa watu wametulia, wanasubiri matokeo kwa kuwa shughuli za uhesabuji imeanza.
Na je, presha ya uchaguzi au presha ya kusubiri matokeo imepanda au imeshuka kwa kadri ambavyo unaweza kuona kupitia mitandao ya kijamii vile ambavyo uhesabuji wa kura unaendelea?
Kila upande itakuwa inasubiri kwa hamu kubwa uchaguzi matokeo, upande wa Freeman Mbowe, upande wa Lissu na upande wa Charles Odero, wote wanasubiri matokeo. Kila upande inataka uione matokeo ikoje, na presha zipo, kila mmoja anasubiri kwa hamu kwamba uchaguzi matokeo itatokaje.
Wewe kama wewe umejipangaje kwa ajili ya kupokea matokeo ambayo utayapata?
Kwa kuwa shughuli hiyo tayari wajumbe wameifanya, tutapokea matokeo itakavyotoka. Hatuna namna nyingine zaidi ya kusubiri matokeo. Yakitoka basi tutasema.
Okay, nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Okay, huyo ni mheshimiwa kutokea huko Mbulu vijijini mkoa wa Manyara amedai kwamba hali yake iko sawa na yuko tayari kwa ajili ya kupokea matokeo ambayo atayapata asubuhi hii ya leo. Tuko hapa Mlimani City bado tunazidi kusubiri tuone kipi ambacho kitajiri kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.